Ujumbe wangu kwako kwa kifupi sana, kisha tutarudi tena kuomba. Wewe unayeandika, andika, ila Mungu ni mwaminifu. Ila Mungu ni mwaminifu. Ila Mungu ni mwaminifu. Hilo ndilo Mungu alipa. Niseme na wewe nikukumbushe, ila Mungu ni mwaminifu. Ila Mungu ni mwaminifu. Katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 10, waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 mstari wa 13, sura ya 10 mstari wa 13, Wakorintho wa kwanza: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Ila Mungu ni mwaminifu. Mtume Paulo anaanza kwa kutueleza habari ya majaribu, kwamba jaribu halikuwapata ninyi ila lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu halikuwapata ninyi ila lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu ni vitu ambavyo vipo katika maisha ya mtu yeyote, ameamini ama hajaamini, majaribu yapo. Maadamu tu anaishi duniani, majaribu yapo. Yapo kabisa. Hata watu ambao hawajamwamini Kristo wanajaribiwa, wanaugua, wanafiwa, wanaibiwa, wanapata hasara kwenye biashara, wanapita changamoto za ndoa, wanapitia mambo mengi. Ndio maana anasema lililo kawaida ya wanadamu. Maana yake lolote linaweza likampata mwanadamu akiwa hapa duniani, maadamu alizaliwa na mwanamke, atapitia changamoto, ataugua, anaweza akafa, anaweza akafiwa, anaweza akapata hasara kwenye biashara, anaweza akafukuzwa kazi, anaweza akapata jambo lolote. Hayo yote maandiko anasema ni kawaida ya wanadamu. Lakini leo Mungu amenipa neno hili ya kwamba ila Mungu ni mwaminifu. Ni kweli kwamba umepita kwenye changamoto, ni kweli kwamba umepepetwa, ni kweli kwamba umetikiswa, ni kweli kwamba imani yako imepitia changamoto mbalimbali, ni kweli ya kwamba umepata shida kwenye eneo la afya, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la uchumi, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Na katika kila jaribu Bwana atatoa na mlango wa kutokea ili kwamba uweze kustahimili. Ni maombi yangu na nakutamkia sasa, mlango wa kutokea ufunguke kwa ajili yako. Okabaseka, mahali ambapo umepita, changamoto ambazo umepitia, dhiki ambazo umepitia, shida ambazo umepitia, misukosuko ambayo umepitia, ila Mungu ni mwaminifu, hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Bwana afanye njia kwa ajili yako, uweze kuinuka tena, uweze kusimama tena, uweze kumsifu tena, uweze kumshukuru tena. Bwana afungue mlango kwa ajili yako. Kama bahari iliachia njia, Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Nimepewa neno la kukuambia kwamba Bwana ni mwaminifu, anaangalia neno lake ili kwamba alitimize. Anakumbuka maombi uliomba. Bwana afanye njia, milango ifunguke, uchumi uachilie, afya yako ipokee uzima, magonjwa yaondoke kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu, hasara ziondoke kwenye biashara yako. Mungu ni mwaminifu, sio mwanadamu aseme uongo. Kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 23 mstari wa 19. Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Mungu sio mtu, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Hilo neno ya kwamba sio mwanadamu ajute ni kujuta kwa maana ya kubadilika. Ni kule kujuta, kurepenti kwa maana ya kubadilika, kwamba yeye sio mtu ajute. Yaani Mungu hajawahi kubadilika. Yeye ni mwenye upendo, anakupenda. Ni mwenye huruma, anakuhurumia. Ni baba, hakuna siku atakuwa mjomba ama shangazi. Hakuna siku atakuwa mama wa kambo, hakuna siku atakuwa mtesi. Yeye ni baba, anakupenda, anakujali, anakuwazia mawazo mema. Yeye ni msaada wako wakati wa mateso, yeye ni kimbilio lako wakati wa taabu. Yeye ni Bwana, hajabadilika. Alisema niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa kipindi fulani pengine umeomba ukupokea mahitaji yako, nataka mtangaze siku ya leo Bwana afungue ukurasa mpya kwa ajili yako. Pokea haja ya mioyo yako, pokea mahitaji ya maombi yako, maana Bwana ni yule jana, leo na hata milele. Ni kweli Waisraeli walikaa Misri miaka 430, toka mababu na mababu na mababu. Ni kweli. Lakini Mungu akakumbuka ya kwamba alimwahidi Ibrahim kwamba atampa nchi ya ahadi. Alipokumbuka akamtuma Musa, akamwandaa Musa, akamwezesha Musa, akampa uwezo Musa, na Musa akatumika kuondoa watu wa Mungu kwenye utumwa wa Misri. Maana Bwana alikumbuka. Bwana akumbuke leo, atume msaada toka patakatifu pake, akuone, akuhurumie, akukumbuke, akupe haja ya moyo wako. Ila Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake ili kwamba alitimize. Alisema niite nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Umemwita, amini leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ya kwamba leo utasahau shida yako, utasahau mateso yako, utasahau msiba wako, utasahau utumwa wako, utasahau teka yako, na Bwana atende hayo. Okorababa, nguvu ya Bwana iko kutenda, uaminifu wa Bwana uko kutenda. Nimetumwa kukukumbusha ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Umelia, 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 Mungu amesikia, na leo Bwana anakwenda kujibu kilio chako. Haijalishi ni nguvu gani imekuwa ikikupinga, leo itakutana na mkono mwema wa Mungu uliotukuka. Haijalishi ni mashetani gani yamesimama kukupinga, haijalishi ni kuta za Yeriko zitaanguka tu, haijalishi ni bahari ya Shamu itaachia njia, maana Mungu ni mwaminifu. Inua mikono yako kwa Bwana. Nimetumwa kukukumbusha kwamba Mungu ni mwaminifu. Umedanganyika pengine, umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo, umefika mahali pa kuwa na mashaka. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Hataacha ulie kila siku, hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Kuna watu hapa mmejaribiwa mpaka unataka kukimbilia Misri. Kwenye ibada hii Mungu yuko kukukumbusha kwamba yeye ni Mungu. Atashughulika na shida yako, atashughulika na hitaji lako, atashughulika na msiba wako, atashughulika na kile kinachokutesa, atashughulika na zile kuta za Yeriko ambazo zinazuia kuingia kwenye nchi ya ahadi zako. Hizo kuta zitaanguka leo kwa jina la Bwana majeshi. Hizo kuta zianguke. O Farao aachie, mashetani yaachie, wachawi waachie, mezemo yaachie, upinzani wa kila namna uachie. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesikia neno lako ya kwamba wewe ni mwaminifu na kwamba hutaacha nijaribiwe kupita niwezavyo, lakini katika kila jaribu utatoa na mlango wa kutokea. Na siku ya leo Nimesimama mbele zako, majaribu yaliyonipata, shida zilizonipata, mateso yaliyonipata, upinzani walionipata, naomba sasa ukapate kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa, wewe jaribu ambao umesimama mbele yangu kunipinga kwenye eneo lolote la maisha yangu, nazungumza na wewe, una masikio, wewe jaribu, ondoka. We mlima, ng'oka. We kuta, anguka, poromoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hivyo vita na hao maadui na waamuru sasa mkateketee. Naita moto wa Bwana, naita moto wa Bwana, naita moto wa Bwana ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu, ndani ya nafsi yangu. Naita moto wa Bwana kwenye uchumi wangu, naita moto wa Bwana kwenye afya yangu, naita moto wa Bwana kwenye ndoa yangu, naita moto wa Bwana kwenye huduma yangu. Nateketeza kazi za adui, kazi za adui, kazi za adui, kazi za adui, ufalme wa giza, teketea, teketea, toeka kwa jina la Yesu. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa,
Umwamini Bwana
mwaminifu. Tunapoimba huu wimbo, kuna watu ambao shida zao zinaisha. Kuna watu ambao shida zao zinaondoka. Kuna watu ambao majaribu yao yamefika ukomo. Kuna watu ambao vita vyao vimekwisha. Wewe mwinulie Bwana aliye hai, ni mwaminifu. Neno hili limetoka kwake. Yeye ni mwaminifu, hataacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Atafungua mlango ili kwamba uweze kustahimili. Ndivyo neno la Bwana linasema. Aliyoyasema atayatenda, ni mwaminifu Bwana. Kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
kila siku, kila saa, kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
kila siku, kila saa, kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
kila siku, kila saa, aliyoahidi atatenda, ni mwaminifu Bwana. Kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
oko kandara pasaka, kila saa, oh, kila siku,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
kila siku, kila saa, oh, kila siku, oh, kila siku, oh, kila saa,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana
oh, kila siku,
kila siku,